Baada ya kulewa, Harmonize ametangaza atakuwepo kwenye show ya kwanza ya Wasafi Festival ambayo inatarajiwa kufanyika kule Mtwara. Na kama utakumbuka kwenye press ambayo ilifanyika mapema mwa wiki hii hapa ni kuhusiana na uzinduzi wa Wasafi Festival kwa mwaka 2023 2024, ambapo Diamond alizungumza na akahojiwa kama atawapa nafasi Harmonize, Alikiba na wasanii wengine ambao wameonekana wana utofauti na record label ya WCB. Diamond alikiri ya kwamba kama wao muda wao utaruhusu basi watapewa nafasi, hilo halina shaka wala halina shida yoyote. Na baadaye hii press kutoka au hayo majibu ya Diamond kutoka, Harmonize alionyesha kuto kufurahia kitendo hiko na kutangaza kwamba hatokuwepo kwenye tamasha hilo, kitu ambacho kilionyesha mbona Harmonize kama bado amekunja, Harmonize mbona hivi. Sasa leo hii Harmonize baada ya kulewa amekubali kuwepo kwenye tamasha hilo. Alisema kwamba atalewa na atazungumza mengi. Kwenye mengi ambayo aliyazungumza ni pamoja na kukubali kuwepo kwenye tamasha hilo, ambapo alisema hivi: okay, nishalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara. Hakikisha unanunua tickets tukaijaze na Ngwanda. Umesha imagine Kwangwaru linapigwa live pale after 5 years. Utakumbuka Kwangwaru, kwenye wimbo Kwangwaru Diamond pia yumo mondani. Kwa ina maana yeye na Diamond wataperform pamoja Kwangwaru katika uwanja wa Nangwanda kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival, ambapo itaanzia kwenye mkoa pale Mtwara na kuelekea katika sehemu nyingine. Je, Diamond atakubaliana na hii na atampa show ama itakaaje? Ama itakuwa ndo listi tayari imejaa? Kumbuka Diamond amesema ya kwamba weekend hii hapa ya Jumamosi watakuwa Mwanza wakitangaza listi ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha la kwanza la Wasafi Festival Mtwara.